Mimi Alex Guido Mvinge nasema hivi, siku zote utaona ambulance na kupigia kelele kama mgonjwa aliyebebwa sio ndugu yako, lakini kwa Ukraine tunawaambia Putin tuko naye na tunatamba naye. Leo kuna matukio makubwa mawili ambayo yametokea. La kwanza ni uhuru wa Ukraine, lakini la pili ni kubadilishana wafungwa, ambapo Urusi pamoja na Ukraine leo wamebadilishana wafungwa ambao kwa Kiingereza wanafahamika kama prisoner of war, ambapo Ukraine wameachilia mateka 115 pamoja na Urusi wameachilia mateka 115. Kwa kuanzia tuanze na uhuru wa Ukraine ambapo tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 1991 Ukraine wahuni hawa waliamua kujitenga na kuamua kujiondoa katika ule ambao ulikuwa umoja wa Kisoviet kwa maana ya Soviet Union USSR, na hapo ndipo Ukraine walitangaza uhuru ikiwa ni nchi ya kujitegemea kwa maana ya kuwa taifa huru. Na kwa hiyo leo tunapozungumza ni kwamba Ukraine wanasherehekea siku ya uhuru wa taifa hilo. Sababu kubwa za kwa nini Ukraine walijitenga, kwanza ilikuwa ni tamaa ya kujitawala. Kama nchi nyingi ambavyo zilikuwa sehemu ya USSR, watu wa Ukraine walikuwa na hamu ya kuwa na uhuru wa kisiasa na kujiamulia mambo yao wenyewe bila kuingiliwa na Moscow. Lakini sababu nyingine ilikuwa ni hali ya kisiasa pamoja na uchumi, kwani ile miaka 1980 umoja wa Kisoviet ulikuwa ukikabiliwa na matatizo makubwa ya kiuchumi pamoja na kisiasa, na kulikuwa kuna ile sera ya perestroika kwa maana ya ujenzi mpya, ambayo haya yalikuwa ni sera ya kimageuzi pamoja na ile ya glasnost kwa maana ya uwazi ambayo ilianzishwa na kiongozi wa Soviet wakati aliyekuwa anaitwa Mikhail Gorbachev, ambayo yalisababisha watu wengi kudai mabadiliko zaidi na hatimaye kuomba uhuru. Lakini pia historia inatuambia kwamba Ukraine pia ilikuwa imepitia vipindi vingi sana vya ukandamizaji mkali chini ya utawala wa Kisoviet, ikiwa ni pamoja na ukame wa kimkakati kwenye ile miaka ya 1930 ambayo ilisababisha njaa kubwa pamoja na vifo vya mamilioni ya raia wa pale Ukraine enzi hizo, wakati ikiwa ni USSR. Lakini mwaka huu 1991 umoja wa Kisoviet ulianza kusambaratika na nchi nyingi ambazo zilikuwa ni zipo kwenye ule umoja wa Kisoviet zilikuwa na zenyewe zimeanza kujiondoa, na hapo nataja maeneo kama Azerbaijan, taja maeneo kama Uzbekistan pamoja na maeneo mengine yalianza kujitenga. Kwa hiyo Ukraine wenyewe ikafika tarehe 24 mwezi Agosti mwaka 1991 ndio wakajitenga, na kwa mara ya kwanza kabisa Ukraine walikuja kutambuliwa kama taifa huru, ilikuwa ni Disemba hiyo mwaka 1991 ambapo takribani kama asilimia 90 hivi ya Ukraine walipiga kura na wakasema wanaunga mkono wawe huru. Wakati Ukraine wanapata uhuru wake tarehe 24 Agosti mwaka 1991, ilikuwa chini ya uongozi wa Leonid Kravchuk ambaye alikuwa rais wa Baraza Kuu la Ukraine ambayo ilikuwa inafahamika kama Verkhovna Rada au bunge la pale Ukraine. Na Kravchuk alikuwa mwanasiasa wa ngazi ya juu kabisa wa chama cha kikomunisti cha Soviet, na baadaye alihamia upande wa pili kwa maana ya kule Ukraine huko, kwa sababu aliamini angeweza kupata hiyo nafasi ya kuwa rais kama taifa huru. Lakini pia issue nyingine ambayo nimewaambia leo ni kuhusiana na kubadilishana wafungwa kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Picha hizi mnazoziona video zinaonyesha namna ambavyo Urusi pamoja na Ukraine wamebadilishana wafungwa. Leo serikali ya Urusi pamoja na Ukraine zimekubaliana kwa pamoja kubadilishana wafungwa, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kawaida kabisa kwenye swala la kivita, ambapo wanajeshi 115 kila upande, na ukipiga mahesabu 115 kila upande, almost kama 230 wafungwa wamebadilishana hii siku ya leo. Zaidi ya wanajeshi 100 wa Urusi ambao walitekwa na Ukraine wakati wa uvamizi wake katika mkoa wa Kursk nchini Urusi wameachiliwa huru, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya pale Urusi. Kama sehemu ya mabadilishano hayo, Moscow imekabidhi wafungwa 115 wa Ukraine kwa Kiev na kupokea wanajeshi 115 wa Urusi kama sehemu ya mabadilishano hayo rasmi.
Na wanajeshi wa Urusi ambao wameachiliwa kwa hivi sasa wako pale Belarus na wanapewa usaidizi wa kisaikolojia pamoja na matibabu, lakini pia wanaangalia uwezekano wa kuwasiliana na ndugu jamaa pamoja na marafiki zao, na watapelekwa pale nchini Urusi hivi karibuni kwa ajili ya kupatiwa matibabu, lakini pia kuona namna gani, utaratibu gani mwingine ambao utawekwa na serikali ya Urusi ili kuhakikisha kwamba wanapata kwanza matibabu, lakini pia wanapata ulinzi. Umoja wa Falme za Kiarabu ndio ambao umetoa juhudi za kufanya huo upatanishi katika eneo hilo. This is what's going on kwenye hilo eneo la Special Military Operation. Lakini sasa ishu nyingine ambayo na yenyewe nilikuwa nafikiria watu wangu wa nguvu kabisa tuweze kuifahamu ni katika hii karne ya 21 nadhani ikifanyika tathmini kwa viongozi ambao wanaongoza kwa kudeka, basi tutampa namba moja Bwana Volodymyr Zelensky, maana huyu jamaa sijui alizaliwa akiwa wangapi kwa mzee Oleksandr Zelensky, ambaye huyu babake na Bwana Volodymyr Zelensky ambaye alikuwa ni profesa, mwanasayansi wa kompyuta na mkuu wa idara ya cybernetics pamoja na vifaa vya kompyuta katika chuo kikuu cha jimbo la Kryvyi cha pale nchini Ukraine. Pamoja na yule mama yake aliyekuwa anafahamika kama Raima Zelensky ambaye huyu alikuwa ni mstaafu. Yani Selemani hata umbebe vipi abebeki, kasababisha maafa huko Ulaya Magharibi, hawaelewani hata kidogo, kisa misimamo ya upelekaji wa misaada pale Ukraine ambayo imesababisha mipasuko mikubwa katika ngazi ya uongozi pamoja na wananchi wao. Lakini Selemani yeye haoni shida wala haoni msaada ambao wanampa kama una maana yeyote katika taifa la Ukraine. Mnakumbuka baada ya kupiga kelele sana, akiwapigia kelele wafadhili wake wakiongozwa na Marekani kwamba anataka silaha nyingi na za kila aina, akapewa, lakini bado akaomba zile F-16 akapewa. Eti leo kaibuka tena anasema Marekani ina sita sita, inaogopa kupeleka msaada kule nchini Ukraine ili iweze kufanya uvamizi katika mkoa wa Kursk. Yani sijui huyu baba anataka nini ka? Yani najikuta na nuna mimi wakati sitoi hata kitu chochote zaidi ya kuwasimanga hawa wahuni. Yani unaambiwa huko chumbani kwa Marekani wanaparuana mbaya mbovu. Barua pepe pamoja na email za Zelensky zimejaa katika ofisi za ikulu ya Marekani ambazo Selemani katuma anaomba msaada wa hali na mali, ila unaambiwa Washington wamemjibu Zelensky, wanasema hawana ufahamu wa wazi wa malengo ya Kiev katika kunyakua ardhi ndani ya Urusi. Utawala wa Rais Joe Biden haujashawishika na mkakati wa Bwana Volodymyr Zelensky katika mkoa wa Kursk na unahofia uwezekano wa kuongezeka kwa mapambano. Yani Marekani waache kutuona sisi kama punguani. Wao si ndio ambao walimwambia Bwana Volodymyr Zelensky atikise kiberiti watamsaidia? Sasa wanaogopa nini kupeleka anachohitaji Babu Kaju? Ishu sio hawajui malengo ya Ukraine pale, bali wanatapatapa, yani wanapata kitete wakisikia Putin anafungulia koki ya makombora huko. Kwa pamoja tunafahamu kwamba Kiev ilizindua uvamizi wake mkubwa zaidi katika eneo la Urusi ambalo linatambuliwa kimataifa mnamo Agosti 6, 2024, huku Wizara ya Ulinzi ya Urusi ikisema hatua ya kuingia katika mkoa wa Kursk imedhibitiwa. Hata hivyo, vikosi vya Kiev vyenyewe vimeendelea kufanya kujaribu kuchukua makazi kadhaa huku Kursk, licha ya upinzani mkali ambao wanakutana nao kutoka katika vikosi vya Urusi. Pamoja na hasara za adui katika eneo hilo, Kiev bado wapo kama kenge, hawawezi kutoka mpaka damu iwatoke. Wao wamesema wana mpango wa kuanzisha eneo la buffer kwa maana ya ukanda maalum katika ardhi ya Urusi, na hapo wameipigia debe ardhi ambayo inakalia kama njia ambayo inaweza ikawa ni namna pekee ya kujadiliana au kufanya mazungumzo ya amani yajayo. Yaani ni hivi, Ukraine wao wanataka kwenye hiyo buffer zone, wanasema wanataka waichukue ili kuishinikiza Urusi waruhusu kukaa kwenye meza ya mazungumzo. Moscow yenyewe hata hivyo ilitupilia mbali mazungumzo ya Kiev kufuatia uvamizi huo, ikitaja kwamba mashambulizi haya ni ya kiholela dhidi ya raia ambayo yamefanywa na wanajeshi wa Ukraine na majibu ya mashambulio hayo watayapata kadri litakavyowapendeza Warusi. Hadi hivi sasa chuma kimepata moto, maana Marekani bado haina uhakika kama itaisaidia Kiev kuendelea kushikilia na pengine hata kuongeza utekaji wa ardhi ya Urusi pale Kursk, hali ambayo inamfanya Zelensky aone Marekani wanasita kufanya maamuzi ya kuipa silaha hizo. Ukitaka kujua unafiki wa Marekani au Pentagon, eti imewauliza wa Ukraine wanachohitaji ili kufanikisha mashambulizi yao. Yaani eti leo Marekani wanajizima data, hawajui malengo ya Ukraine ni yapi. Mbona kipindi kile walisema wataipa Ukraine msaada wowote wanaotaka mpaka yule raia wa mwisho wa Ukraine atakapolala mbele za haki? Au ile kauli ya waziri wa ulinzi wa pale nchini Marekani Lloyd Austin aliyosema "until the last Ukrainian", walikuwa wanamaanisha nini? Wakati wanamtaja kwamba hawajui malengo ya Ukraine vitani, Ni yapi huyo babu wa kitambaa cheupe, mzee aliyekimbia urais baada ya kubananishwa kwenye mdahalo na Trump, bwana Biden ameongeza kifurushi kipya cha msaada kama dola milioni 125 fulani hivi ili kumsaidia bwana Selemani kufanya mapambano kwenye hamna tatizo. Hawa jamani wahuni, halafu wanajisahau sana. Na ifahamike hadi sasa jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 5,000 tangu kuanza kwa uvamizi huo, pamoja na vifaru vikubwa 69, vifaru vidogo 27 vya mapigano APC 55, magari 350 ya kivita, vitengo 34 vya mizinga, mifumo mitano ya makombora na ndege, lakini pia zile MRLS 11 pamoja na HIMARS tatu ambazo zinatengenezwa na Marekani. Kama nilivyosema, wakati Selemani anadeka hana shukrani, Marekani wenyewe wametangaza kupeleka msaada au mkopo wa vifaa vyenye thamani ya dola milioni 125 ikiwa ni pamoja na zile howitzer na risasi za artillery, makombora ya anti-tank ya TOW, mifumo ya angani isiyokuwa yani ile mifumo ya anga kwa maana ya drone kwenda nchini Ukraine. Yani Marekani sifa zinawatokea puani. Maana mgombea urais wa chama cha Republican nchini Marekani Donald Trump Jr amesema mapema wiki hii kwamba akiba ya risasi nchini Marekani kwa sasa ni tupu kutokana na misaada ambayo wanaipeleka pale nchini Ukraine. Mnamo mwezi Juni, Trump alisema endapo atachukua kiti cha urais mwezi Novemba, ataacha kutoa msaada wa makumi ya mabilioni ya dola kwa Ukraine na kuilazimisha Ukraine kuingia kwenye meza ya mazungumzo na Urusi. Wakati maofisa wa Marekani na Ukraine wanasisitiza hadharani kwamba wana uhusiano wenye nguvu, ila ukweli ni kwamba uhusiano wao umejaribiwa mara kwa mara na hivi sasa wamechanganyikiwa, hawajui ni namna gani wajadinasua. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov yeye mapema wiki hii alidai kwamba Washington inaweza kukomesha uvamizi wa Kiev kwa kupiga vidole, lakini kwamba inaonekana hawajaona hatua kama hiyo kwamba inafaa au ni ya lazima. Kwa hiyo hili ndilo ambalo linaendelea huko katika eneo la Special Military Operation, na sisi kama ambavyo tumekubaliana, kazi yetu ni hii, kuwaleteni taarifa zote ambazo zinatoka katika eneo la SMO, na hii ni Yuhoma TV. Kikubwa zaidi, endeleeni kusubscribe, kulike pamoja na kushare, cause nyie ni familia, sisi ni familia yenu pia.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.